Anybody to weaponize one community against other communities. We will not allow anybody to weaponize a generation of our young people against other Kenyans in the hope of advancing their selfish and parochial and divisive politics. Kweli si kweli? Nĩ mwakĩigua gĩthũngũ? Nĩ kĩega? Nĩ kĩega? Ndĩramera matikagerie gũtũgayũkania kana tiguo? Teugage no generation ati sisi ndio viongozi wa hii generation. Hata wale wanasema ni viongozi wa one generation, hata watoto wao they don't belong to the generation they are calling. Mimi ni mzazi. I have Gen Alpha in my house. I have Gen Zs in my house. Na niko na generation ya millennials. Si ndio? Na nyinyi kama wazazi, you have all those generations. Therefore, any leader who purports that he's a leader of a generation, he does not belong to that generation. He does not even have children in that generation. That is a political conman and a fraudster who is only keen to abuse the divisions of our people to advance his parochial politics. Kweli si kweli? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩmũraigua Gĩkũyũ? Ĩ? Rĩu inyuĩ twĩ cousins kana tũrĩ a nyina ũmwe? Rĩu tũtirĩ a nyina ũmwe? Sisi ni mandugu na madada. Msikubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluya watakuwa nini? Si Waluya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu? Si hata Waturkana ni Wakenya na ni mandugu zenyu? Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni cousin yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine na siasa ya uchochezi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mauga tũnyitane ithuothe, tuikare twĩ Kenya ĩmwe, si ndio? Na unajua mimi nilikuwa kwa ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee. I was a co-chair with my brother Kalonzo Musyoka. Si ni mtoto wenyu? NADCO tuliongea mambo ya kuunganisha Kenya mzima. Na Mheshimiwa Kalonzo kama kiongozi amekuwa naibu wa rais wa Kenya. Hajawahi kuwa kwa siasa ya ukabila. Msikubali nyinyi jamii yao Kalonzo aingizwe kwa siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi. Kweli si kweli? Kalonzo Musyoka has been the number one advocate for peace across the African region. Kweli si kweli? Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo, ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book.